Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Ol Kalou. Hali iko namna gani sasa hivi masaa machache kabla ya uchaguzi mdogo wa siku ya kesho? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na hali ya wasiwasi, fujo na ghasia ambazo zinaendelea kukadiriwa kutokea siku ya kesho, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale Ol Kalou. Kwa kweli, kama kuna chama ambacho kimekuja kukataliwa, chama ambacho kimekuja kupingwa pale ground ni chama cha UDA. Ni hivi majuzi watazamaji wangu tuliona vile ambavyo banners za mbunge wa UDA Muchina vile ambavyo ziliweza kuondolewa, zikararuriwa, zikateketezwa na hata yeye mwenyewe akafurushwa kule Ol Kalou. Kwa kweli watu wa Ol Kalou wamesema enough is enough, mambo ni one term, na nataka nikupeleke pale ground sasa hivi masaa ya majioni, hali iko namna gani, huku wananchi wakiendelea kujiandaa. Yani wamesema hakuna kulala, ni kukesha wakisubiri kuingia kumchagua kiongozi wao ambaye wanampenda, kiongozi wa DCP. Kabla sija kupeleka pale ground Ol Kalou kuonyesha vile hali ilivyo sasa, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi ripoti zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
One time. One time. Eka dimanga. Hano hara mbica-inĩ we nĩ wachoma. One time. Jicho inchi mbili.
Mimi nimevumilia sana na nimeambia hii jamii apewe heshima yake, tungojee uchaguzi mwaka ujao, tung'ang'ane na yeye kwa debe aende nyumbani. Lakini mimi nasema akiua watu Ol Kalou kesho, akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Na ajue juzi niliambia watu wote wasiende maandamano, wakae nyumbani, wakakaa nyumbani. Nikiambia hii watu ya mlima wawachane na pesa yake, mimi ndio niwaambia wachukue pesa yake. Mimi ndio nilitoa amri. Hapana, akiua watu kesho, akiumiza watu pale kesho kutumia polisi, siwezi kubali watu yangu kwenda mikutano yake tena, hata kama ako na pesa. Mambo ya hii kumwaga damu must come to an end in this country. It's too much. Shedding of blood causing violence in this region is unacceptable. So William Ruto, I'm telling you, if tomorrow you shed blood, if you cause violence in Ol Kalou using the police, I'll have no choice but to give guidance and direction to the people of the Mount Kenya region forthwith to boycott all your meetings until we get you out of power through the ballot next year. Na hiyo nitafanya. Na nikisema itakuwa namna hiyo, na utaona, mtajua mimi ndio mwenye kusema. Awache watu wapige kura kesho. Na wewe kama ni kiongozi, si ujipime kesho. Ujue hii pesa yako kama iko na maana ama haina. Ujue hii vijana wanafuata kama wanakudanganya ama why don't you weigh yourself as a leader? Wacha watu wapige kura, Ol Kalou ihesabiwe jioni. Then depending on the outcome, ujipange. You go back to the drawing board. But nimeambia huyu mzee wetu Maina Kamanda, because huyu hao watu ya IEBC, the way they are behaving, tunaanza kuwa na wasiwasi.
Ya kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007 na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani. Vile sisi tunapinga William Ruto, we IEBC ikiharibu hiyo uchaguzi kutakuwa na matata na shida, na mimi sitaki shida kati ya majamii. So mimi nataka kuomba kwa heshima wazee ya Wakipsigis na wajamii na wazee wa Kikuyu waanze kuwa na mazungumzo kutafuta amani na kukaa pamoja na kukubaliana kwa kauli moja. Hata William Ruto akifukuzwa next year, hatutakuwa na mapigano, na jamii ya Wakalenjin haitakubali kutoa vita kwa sababu William Ruto amepelekwa nyumbani. Ama mtatoa vita? Mtatoa juu yake ya nini? Hakuna kazi amefanyia nyinyi. Kwa hivyo asifikirie vile alifanya 2007 ya kwamba akifukuzwa he can mobilize the Kalenjins to fight other people. No. Tunataka wazee waanze kuzungumza because tunaona vile hii IEBC inaendesha, hata ripoti imetoka.
Na mtazamaji, kwa upande mwingine naye former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua amemuonya William Samoei Ruto kuhusiana na huu uchaguzi wa siku ya kesho. Amemuonya ya kwamba hataki umwagikaji wa damu pale Ol Kalou, hataki visa vya wizi pale Ol Kalou, na endapo watu wa Mlima Kenya wataumizwa, kwa sababu kuna asilimia kubwa ya kwamba kesho kutakuwa na fujo na ghasia. Rigathi Gachagua anamuonya William Samoei Ruto ya kwamba yeye Rigathi Gachagua ataongea na watu wa Mlima Kenya wasimkubali William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, wasihudhurie mikutano zake na wasimkaribishe pale Mlima Kenya. Si maandamano eti atakuwa anafanywa dhidi ya William Samoei Ruto, hapana, ni kuboycott. Kama William Samoei Ruto amekuja shughuli zake za kisiasa ama maendeleo, wananchi wanakataa kuhudhuria na badala yake wanaendelea na ziara zao za kawaida bila kujali kama William Samoei Ruto yuko pale. Na hii yote ni endapo kama kuna fujo, ghasia na uharibifu wa mali ambao utafanywa kwa watu wa Mlima Kenya siku ya kesho kule upande wa Ol Kalou. Kwa kweli hapa ni fahari wawili wanapimana nguvu tena, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Ni nani ambaye ataenda nyumbani na hiki kiti cha Ol Kalou? Je, ni chama tawala cha UDA ama DCP itakuwa inabahatika kupata hiki kiti cha ubunge pale Ol Kalou? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, hasa wewe ambaye uko pale Ol Kalou, hali iko namna gani sasa hivi? Ground mnasema aje? Ni one term ama ni two term? Na kesho mnampigia nani kura, ni Muchina ama ni Ng'otho? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nirejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamu.